Maida Waziri ni kansela kwa TCCIA na pia ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania VOWET. Kwa kweli kabisa tunashukuru sana serikali kupitia TCCIA kwa kuweka kongamano hili la wazi la kujadili kuhusiana na mambo yanayohusu kodi, na serikali tunaishukuru sana kuweza kuona kuna umuhimu wa kutushirikisha wadau ili kuleta mabadiliko ya 24/25 katika bajeti inayokuja. Tunalishukuru sana. Lakini kikubwa katika mjadala huu wa wazi tumeweza kutoa kero zetu na changamoto tulizokuwa nazo kama wajasiriamali, na pia sisi ndio tunachangia pato la taifa katika nchi hii. Tunashukuru kwa sababu tumekuwa na mjadala mkubwa sana ambao umehusisha wafanyabiashara na watu kutoka ofisi ya hazina, lakini pia na kutoka TRA na wafanyabiashara ambao tumejadili mambo mbalimbali. Mojawapo tunaona kwamba itasaidia sana kwa sababu ni mjadala wa wazi, kila mfanyabiashara anaweza kutoa kero zake katika sekta mbalimbali ambazo tunazo. Kuna watu wa kilimo, kuna watu wa usafirishaji, kuna watu wa contractor na wengineo. Wote wametoa mawazo yao ambayo yanakwenda kuchakatwa sasa na kuona ni kwa namna gani tunaweza kubadilisha hiyo bajeti ya 24 na 25. Kikubwa tunachokiona sisi kama makandarasi, vitu ambavyo tunaweza tukafaidika, kwa kweli tuna hali ngumu sana. Makandarasi wengi wanaingia kwenye mabenki, wanakopa mikopo mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi za ukandarasi, lakini mwisho wa siku pia tuna changamoto za kodi ambazo inawezekana kwa kutokupata elimu ya kutosha na kuja unajikuta kwamba umeingia katika madeni makubwa sana ambayo yapo, ambayo na hilo tumelizungumza kwamba TRA wanatakiwa kuungana na sisi viongozi wa vyama mbalimbali ili kuona sasa kutoa elimu, kwa sababu kama mtu mwingine anashindwa kuingia katika mifumo ili kuweza kufanya ritani zake za kila mwezi, tayari huku mfumo unamletea kodi, unamletea na penalty ambayo yeye hakuikusudia na wala hakujua. Lakini pia kuna zile penalty ambazo zinawakuta wafanyabiashara wengi ambazo kwa mujibu inatakiwa kwenda kuandika barua na kuomba ni kwa namna gani unaweza ukaondolewa hizo penalty na ukalipa deni lako la msingi. Kwa hiyo hayo yote tumeyazungumza, ni kwa namna gani ambapo wanaweza kutusaidia kuona na kufutiwa madeni yale ambayo yapo. Lakini pia ukiangalia katika ujasiriamali wako wengi vijana na wanawake ambao na wenyewe wana changamoto hiyo hiyo ya kushindwa kuingia katika mifumo kutokana na kutokupata elimu, ambapo TRA tumejaribu kuwashauri kuweka makongamano mbalimbali kuweza kujadili kuhusiana na namna gani wanaweza kuwasaidia hawa watu wajasiriamali kuweza kuingia katika mifumo. Wakati mwingine unakuta wajasiriamali hawa wanawake hawana hiyo elimu, lakini pia unajikuta wameshaingia kwenye matatizo ambayo yanawapelekea sasa kampuni kufungwa au kuingia katika madeni makubwa sana na kuwaletea kufilisika au kuto kupiga hatua yoyote.